Kumfunulia nabii mwonaji wa kimataifa Baba Mzazi ujumbe huu ni kwa makusudi, tena ni kwa ajili yako. Inawezekana mateso unayoyateseka ni kwa sababu wewe ulikuwa mzeituni pori, ndio maana magonjwa yalikuwa kwa chini. Tunakuja kuona hapa asilimia kubwa ya watu wengi waliokuwa wanaabudu miungu waliunganishwa kwenye yale maagano ya miungu. Kuabudu tu tayari umeingia kwenye connection zao. Na leo tuna asilimia kubwa watu ni mahodari sana kuabudu miungu, hata kama wanaingia makanisani, lakini bado wanaenda kuabudu miungu yao, bado wanaenda kuabudu mizimu ya ukoo wao. Haleluya kanisa. Leo ili agano la miungu ya ukoo wenu, hiyo agano lililokung'ang'ania la mizimu ya ukoo wenu, ambayo ndio ilikufanya uwe mzeituni mwitu, leo lazima likakatike kwa agano la damu ya Yesu Kristo ndiye Yehova. Hata kama upige makofi, umeteseka kitambo kirefu, umekuwa mtu wa kujikatia tamaa, umekuwa mtu wa kujiona wewe kama sio mtu kama watu wengine, lakini kwa rehema zake Yesu wa Mkombo aliyemfunulia nabii Mwonaji huo ujumbe leo kuja mbele yako una makusudi. Leo lazima uliposhindwa, lazima ukavuke salama kwa jina la Yesu wa Mkombo hai. Hata kama waliweka geti, hata kama walikuzuia usivuke, hata kama waliweka geti usisonge mbele kimafanikio, ile agano ya ukoo wenu, ile agano ya mizimu yenu, ile agano ya matambiko ya kwenu, leo linakatika, leo linanyofolewa. Tunaweka agano la Jesus only juu ya maisha yako. Lazima ukafanikiwe, lazima ukainuliwe, lazima ukabarikiwe. Yale magonjwa yanayokusumbua na ndoto mbaya zote unazoziota leo ni mwisho, leo ni mwisho. Yule marehemu baba yako unayemuona, yule marehemu bibi